Watu wasidhani kwamba ile zawadi ndio ghaya, ndio lengo. No, ile hamasa ni sawa na kumwambia mwanao ukifaulu skuli na kununulia baisikeli.
Sawa.
Lengo lako afaulu, afanye vizuri, awe ni skola katika dunia au katika nchi yake, sio lengo apate kuendesha basikeli. Yani dini inakuwa kitu kingine, lakini mifumo yetu ya maisha inakuwa ni kitu kingine. Huku ni kuiporomosha taasisi na kupoteza malengo. Ilipofika Al-Hikma Foundation, ilipofika ni fi qimmati al-uzma,
Ndio. Ndio. Allahu Akbar.
ni katika kilele cha heshima na utukufu. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nini na washauri?
Ndio.
Ushauri wangu, kitu cha kwanza, ili kufaulu waende na malengo ya kitabu.
Lakini pia ninaye shekhe, nataka nizungumze naye, shekhe maarufu mwamba sana mashallah, Mungu amhifadhi. Leo tumepata bahati ya kuzungumza naye, basi tuseme neno na yeye. Shekhe, asalamu alaykum. Habari za leo shekhe?
Assalamu warahmatullahi, alhamdulillah, kwema.
Shekhe, mimi sasa hivi mimi nakufahamu na kadiri Mungu anavyojalia nakufahamu, lakini huenda mtazamaji kwetu kijijini Morogoro, vijijini ndani ndani kule hakujui. Naomba jitambulishe afu tuongee mawili matatu inshallah.
Kwa jina naitwa Muharram Rashidi Mziwanda, mwenyeji wa Pwani, mkazi wa Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke.
Sawa.
Nipo hapa, ni mwalimu wa muda mrefu kidogo katika shule za Kiislamu mbalimbali, lakini pia hata katika vituo vya kuhifadhisha Qur'ani. Nimekuja kama mwalikwa katika jambo hili, basi tumehudhuria kwa ajili ya kuona hiyo uzinduzi namna gani unakwenda katika jambo letu hili la Qur'ani.
Ni mwaka wa 25 Al-Hikma Foundation wametimiza robo karne kuiandaa haya mashindano. Nini umuhimu wa jambo hili katika kwa jamii yetu ya Kitanzania ama kwa ulimwengu kwa ujumla? Umuhimu uko wapi?
Mashindano ya Qur'ani, kila mmoja anatazama vile ambavyo uwezo wake wa kuelewa upo, lakini mimi natazama katika pointi kuu tatu.
Ndio. Ndio, inshallah.
Kwanza, mashindano ya Qur'ani, kitu cha kwanza tunakwenda kuutangazia umma msingi wa Qur'ani ni umoja wa Waislamu.
Allahu Akbar.
Kwa tunapopeleka mashindano ya Qur'ani, manake tunakwenda kutangaza ushindi wa Waislamu na Uislamu.
Allahu Akbar. Naam.
Kwa sababu Qur'ani ndiyo dira ya maisha yetu, Qur'ani ndiyo muongozo wa Waislamu, maana yake na kitabu chenyewe kinahimiza umoja na mshikamano. Sasa tunapokwenda kushindana watoto wetu kuhifadhi Qur'ani, manake tunakwenda kuwashindanisha matumizi ya Qur'ani kwenye maisha yao.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza kizazi bora cha baadaye.
Okay.
Kama kulikuwa kuna madubuasha madubuasha hapa katikati, kizazi hiki baada ya miaka 15 20, tarajio letu kiwe ni kizazi cha Qur'ani, kizazi chenye kupendana, kushindana na kusaidiana. Lakini kitu cha pili ninachokiona mimi kupitia mashindano haya ni kuingiza Qur'ani kila kona ya dunia.
Allahu Akbar.
Tunakwenda kuingiza Qur'ani kwenye kila nyumba.
Allahu Akbar.
Si kwamba tunalitazama jambo hili kinadharia tu, bali ni jambo tunakwenda kulitangaza.
Ndio.
Tunaihitaji Qur'ani kwenye nyumba zetu.
Allahu Akbar.
Hawa wamehifadhi, wale wamehifadhi, wale kule wamehifadhi. Kupitia hili, na hasa palipokuwa pana chachu ya hamasa, kitu kinaitwa zawadi, hao wengine watahamasika.
Ndio. Kweli.
Watu wasidhani kwamba ile zawadi ndio ghaya, ndio lengo. No, ile hamasa ni sawa na kumwambia mwanao ukifaulu skuli na kununulia baisikeli.
Sawa.
Lengo lako afaulu, afanye vizuri, awe ni skola katika dunia au katika nchi yake, sio lengo apate kuendesha basikeli. Kwa hiyo watu wakifikiria kwamba lengo letu ni zawadi, wamefeli. Hapana, ile ni hamasa. Tunakwenda kwenye lengo. Lengo nini? Kuwatikiza kitabu cha Mungu katika nyoyo za vijana nchi nzima na hatimaye dunia kwa ujumla.
Allahu Akbar.
Tokea tulikuwa tunasikia mahafidhi wa Qur'ani Saudi Arabia, Somalia, wapi huko ndo wanahifadhi sana Qur'ani. Leo tuna wahifadhi wa Qur'ani Tanzania, sizungumzii Afrika, Tanzania. Hakuna anaweza kukupa nambari kwa wingi wao. Hakuna anayeweza kukupa nambari eti wapo 500, wapo 1000, haiwezekani.
Wapo wengi sana na tunatamani tuende tukafike huko. Hilo ni jambo la pili.
Ndio.
Lakini mimi natazama mashindano ya Qur'ani kwenye jambo la tatu.
Samahani kidogo Sheikh. Naam.
Jambo la tatu mimi nayatazama mashindano ya Qur'ani ni kwamba kuwazoesha watu mwimbo bora.
Ndio.
Watu wanaimba sana miziki.
Kweli.
Tunawahamishaje huko? Kawaida mtoto mdogo, mtoto ukimwona anachezea viwembe, visu, usimnyang'anye.
Ndio. Okay.
Toka kwanza kamtafutie kitu kingine mbadala, mpe kile, chukua kibaya.
Mbadala. Sawa.
Lakini ukitaka kumnyang'anya yule atagaragara, ataking'ang'ania, matokeo yake kitamkata.
Mashallah.
Wakati dunia wanahangaika na manyimbo na nini, hebu tuwarejesha alipotuacha Mtume, fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun Allahu nazala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan matha. Kumbe stori bora tunayo, mwimbo bora tunao, kitabu cha Qur'ani. Tena takshairu minhu juludu alladhina, Qur'ani ikisoma huwa inasisimua, inaleta hisia. Kumbe wimbo tunao wa kusisimua, itakuburudisha, itajenga imani yako, itaupika moyo wako, lakini pia burudani ile kuisikia tu hata kama maana hujui.
Allahu
Kwa tunakiamisha kizazi kutoka katika Bongo Flava na taarab. Tulishakosea sisi na baadhi ya wengine. Sasa tusiendelee kukifanya kizazi chetu tukikosee, tukirudishe katika Qur'ani. Kwa hizo ni pointi tatu mimi nayatazama mashindano katika nukta tatu hizo.
Kuna maneno limeenea mtaani kwamba labda wakati wa Mtume kulikuwa hakuna mashindano ya Qur'ani. Inajuzu vipi kwa sasa tuweke mashindano ya Qur'ani? Kwa hiyo hayafai, tunasikia kwenye mitandao. Shekhe, unatusaidia nini kwa jamii ya watu ambao hawajui chochote huko mtaani kama mie?
Katika sheria hatuangalii hakikufanyika.
Sawa.
Katika sheria dini yetu imezingatia vitu viwili vikuu. Vitu viwili hivyo vikuu ndio vimetengeneza Islamic goals, tunaita maqasidu sharia, almasalih wal mafasid, manufaa na madhara. Uislamu unaangalia vitu hivyo, namna gani manufaa yanakuja katika jamii, namna gani madhara tuyaondoshe katika jamii. Kile ambacho kinaonekana kina manufaa zaidi katika jamii kinafanywa kwa kuzingatia manufaa yake. Kile ambacho hata kama macho ya kawaida inakiona ni kizuri, lakini kinapeleka madhara katika jamii, tutakiondosha kwa kuzingatia madhara. Ndio maana wakasema ad-dinu mabniyun ala al-masalihi fi jalbiha wa dar'i lilqaba'i. Wanasheria, dini yetu imejengwa kwa kuzingatia manufaa.
Ndio.
Dini yetu imejengwa kwa kuzingatia manufaa.
Ndio.
Namna gani yale manufaa na maslahi tunayaleta katika jamii, lakini wadar'i lilqabahi, namna gani tutaondoa madhara katika jamii. Hiki kinaleta manufaa, kiletwe, kwa sababu ndio msingi wa dini, ambako tunaangalia zile Islamic goals, maqasidu sharia al-khamsa, kulinda dini. Yako mambo inayoona haya yanapelekea dini kulindwa, hakikisha mnapambana nayo, kwa sababu hifdhu dini min daruriyati al-Islam. Kuitunza dini ni katika vitu lazima kwenye Uislamu. Namna gani utaweza kuitunza dini? Kwa njia zipi? Ni kazi. Wanasheria wanasema alwasailu laha ahkamul maqasid.
Allahu Akbar.
Vyanzo, nyenzo zinabeba hukumu za kikusudiwa. Hili tunalolifanya na mashindano ya Qur'ani, lengo nini? Kuilinda dini, kuijenga dini, kuitunza Qur'ani. Fanya.
Allahu Akbar.
Yeah?
Aiangalie ilifanywa sasa hiyo.
Lina madhara? Hakuna madhara. Angalia lengo, alwasailu laha ahkamul maqasid. Tunaangalia maslahi. Uislamu, narudia tena, umejengwa kwenye vitu hivyo,
Miwili.
kuhakikisha maslahi na manufaa yanakuja kwenye jamii na madhara yanaondoshwa kwenye jamii. Mnaweza mkaliona jambo nyinyi baya katika nadharia ya macho yenu, lakini kumbe hilo jambo lina manufaa makubwa katika jamii, na kinyume chake mnaweza mkaliona zuri, kumbe lina matatizo katika jamii. Na Uislamu ungekuwa unataja kila kitu kwa namna yake. Sheikh, mimi wanawaambia watu kila siku Uislamu, yani dini yenyewe ule msafu ungekuwa kama treni na mabewa,
Ungekuwa hauna mwisho.
hauhifadhiki shekhe.
Kwa sababu dunia kutoka ilipoanza mpaka leo watu wanasoma vibaya. Watu wanasoma vibaya. Yaani kutoka tulipotoka, Uislamu ulichokifanya umetengeneza sheria na misingi ya sheria na kanuni za sheria. Umetengeneza sheria, misingi ya sheria, kanuni za sheria.
Sawa.
Kwa hiyo kutaka kutohoa baadhi ya majambo ambayo ni taria yanaibuka huko nyuma, mwanzo hayakuwepo, unarudi kwenye misingi, unarudi kwenye kanuni. Ukirudi kwenye sheria kama sheria, kuna uwezekano ukaikosa, kwa sababu sheria ni miaka elfu na iliyopita. Kwa ukirudi kwenye sheria hutoipata. Unafanyaje katika kutatua matatizo au majambo yanayojitokeza sasa? Misingi ya sheria, kanuni za sheria. Si umenielewa?
Nikuelewa vizuri.
Ngoja nitoe mfano kidogo.
Sawa.
Ngoja nitoe mfano kidogo. Katika sheria, fiqh ya Imamu Shafi, fiqh ya Imamu Shafi, zakatul fitri ni chakula tu na sio pesa.
Naam. Sawa.
Ndio zama hizo sasa tunazungumzia.
Walikuwa wanafanya hivyo.
Ni chakula tu, si fedha.
Sawa.
Lakini Imamu Abu Hanifa yeye alikwenda akarudi kwenye misingi ya sheria na kanuni za sheria.
Sawa.
Kwani zakatul fitri lengo lake nini?
Nini? Ndio.
Ni kutatua shida za asiyejiweza na kumtengenezea furaha kwenye siku tukufu ya furaha kwa Waislamu.
Bas.
Basi ikiwa lengo ndiyo hilo, basi hata fedha inafaa, kwa sababu inawezekana huo unga ama mchele anao kakosa kitoweleo au hana mkaa.
Sawa. Anao. Hawana mkaa.
Ukimpa pesa anakwenda kutatua alichokuwa nacho. Hapa tutakuwa tumetimiza nini?
Le.
Lengo la zakatul fitri.
Allahu Akbar.
Lakini ukitaka wakati wa Mtume ilikuwepo, utafeli.
Ilikuwa mchele.
Ilikuwa mchele tu, utafeli. Kwa hiyo mashindano haya wanaosema hayakuwepo wakati wa Mtume, kwa sisi ambao hatujasoma ni tatizo la kutosoma, lakini na kwa wale waliosoma inawezekana ni uvivu wa kupitia misingi na kanuni ya sheria.
Sawa.
Wamekaa kwenye kona moja ya sambusa ya sheria tu, sababu hizi ni kona tatu: sheria, misingi ya sheria, kanuni za sheria. Sasa ukisimama kwenye kitu kimoja, lazima kuna vitu hutoviona kwenye Uislamu. Kila kukicha utagombana na watu.
Ni Sheikh Muharram Mziwanda, katika watu ambao hivi sasa mitandao inamfuatilia sana na watu jamii hivi sasa wanakolea kwa ilmu wanayotoa, darasa mbalimbali, hadhara mbalimbali, tunafaidika naye sana. Sheikh, ni mwaka wa 25 Al-Hikma Foundation wanafanya juhudi hii. Wewe kama wewe unawaambia nini wao kama wao, na taasisi ambazo pia zina uwezo kufanya hivi, nini wafanye? Shukrani.
Alhamdulillah. Kwanza niwapongeze kwa kuweza kuyaendeleza mashindano kwa miaka 25 mtawalia bila ya kukata, na Allah awabariki na wajenge kupitia kitabu hiki wao pamoja na sisi. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nini nawashauri?
Ndio.
Ushauri wangu, kitu cha kwanza, ili kufaulu waende na malengo ya kitabu.
Sawa.
Kitu chochote ukikianza katika sura yoyote, ndogo, kubwa, nyembamba, nene, ili kiende vyema, msingi mama ni ikhlas.
Ikhlas kwa ajili yake mwenyewe.
Ikhlas. Mambo mengine yote yatakuja, yatavutwa na ikhlas. Ikhlas like a gingito.
Sawa.
Ikhlas ni sumaku.
Sawa.
Ikhlas ni nini?
Sumaku.
Mtu yoyote anayetaka kufaulu ahakikishe msingi wake wa kufanya uwe ni ikhlas. Sumaku itamkusanyia kila kitu, itamletea
Mashaallah. Naam.
kwenye maisha yako. Ukitaka ufaulu, hakikisha mambo yako unayafanya kwa ikhlasi.
Naam.
Wallahi nakuthibitishia utafaulu, na kila watu watasema maneno dhidi yako.
Mashaallah.
Hatutamani kuona baada ya miaka 20, 30, 40 jambo limepotea, alafu jambo lenyewe la kitabu.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa mimi nawaomba Alhikma na kuwashauri kwamba ikhlasi, wajitahidi sana kufanya kwa ikhlasi.
Alhikma. Ndio. Sawa. Sawa.
Lakini jambo la pili, kuna majambo ya kuyatazama ukiyaona uendelee kuyaona, lakini kuna majambo ukiyatazama na ukiona fanya hujaona.
Ndio. Sawa. Wazingatie hilo.
Kuna majambo na wazingatie hilo. Lakini pili, kuna majambo ukiyasikia yaendelee kuwa umeyasikia, lakini kuna majambo ukiyasikia fanya hujasikia.
Sawa. Imeeleweka hiyo.
Taasisi zetu na jumuiya zetu zinakufa kwa matatizo ya macho na masikio.
Kivipi?
Huyu anakuonesha hiki, huyu anakusikilizisha hiki. Matokeo yake kila siku tunagombana na watendaji wetu.
Mashallah.
Wakati mwingine tunapoteza nguvu kazi bora ya watendaji bora kwa sababu ya kuruhusu macho yetu yaone kila kitu na yashughulikie baada ya kuona, kwa sababu ya kuruhusu masikio yetu yasikie kila kitu na yaendelea kudumisha kusikia. Kumbe wakati mwingine ukisikia hukumu hujasikia, ukiona umeona, hukumu hujaona, ili maisha yaende mbele.
Mashallah. Mambo yaende mbele. Mashallah.
Lakini wasipozingatia hayo, taasisi nyingi unaona kila siku zinakuwa na watendaji, ina mtendaji bora anapata sifa zinaletwa, huyu sijui kafanya hivi, huyu sijui kafanya hivi, anataka kukupindua mwenyekiti, anataka kufanyaje, anafukuzwa, analeta mtu mwingine, tunaanza kumuelekeza tena alifu.
Tunaanza upya.
Sisi tumekuwa ni watu wa tuition kila siku kufundisha watu kwenye kazi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Umeelewa sijui? Wataalamu wa somo la adabu wana maneno yao, wanasema walil maranati yadun la tujhadu. Uzoefu una nafasi yake, hilo halipingiki. Walil maranati yadun la tujhadu, uzoefu una nafasi yake, hilo halipingiki. Tunakuwa na wafanyakazi wazoefu bora kabisa, lakini matokeo yake wanakuja min sharri wasiwasi alkhannasi, wanakuja kutuvuruga, wanaharibu, na sisi tunakosa taswaburu fima bainana, kuvumiliana.
Wanaharibu.
Wakati huku tunasoma adinu nasiha, kama kweli, kwani mlikaa naye mkapeana naye nasaha, au hukumu ni kusaini aondoke tu?
Subhanallah.
Yani dini inakuwa kitu kingine, lakini mifumo yetu ya maisha inakuwa ni kitu kingine.
Mingine.
Huku ni kuiporomosha taasisi na kupoteza malengo. Ilipofika Al-Hikma Foundation, ilipofika ni fi qimmati al-uzma,
Ndio. Ndio. Allahu akbar.
ni katika kilele cha heshima na utukufu.
Allahu akbar.
Wasitarajie watu wote wanaitazama katika jicho la kheri. Kuna watu wana vijicho wakitazama chakula kinachacha, shekhe.
Sawa sawa.
Alainu haqun, kijicho mabwana kipo kweli.
Kweli.
Mtume alishawaambia watu alainu kijicho kipo. Sasa wajue kwamba kwa hapa ilipofika Al-Hikma, wajue vijicho vibaya vile vya vipo, na wasiamini kila wanaoleta taarifa wanaleta kwa njia ya kheri.
Vipo. Allahu akbar.
Kwa hiyo huu ndio ujumbe wangu, na waomba wafahamu sana Al-Hikma.
Shekhe, mimi nikushukuru sana. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri.
Asante sana sote kwa pamoja.
Uendelee kutusaidia katika hii dini. Tujafahamu huu ujumbe naupeleka mwenyewe huu. Asante sana baba.
Asante, shukran, barakallahu fik.
Shukrani.
Asante.
Asante. Mtazamaji, ni Shekhe Muharram Mziwanda, ni katika madai mashehe wanachuoni wakubwa katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pamoja na hayo wanafanya kazi kubwa ya kufundisha watu dini, lakini pia kutusomesha sisi tusiokuwa na elimu walau kwa njia ya mitandao kufahamu baadhi ya mambo muhimu ya dini hii yetu ya Kiislamu. Mashallah, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini ametoa ushauri mkubwa sana kwa Al-Hikma Foundation siku ya leo, na ameongea vitu vikubwa sana, lakini bado naendelea basi kukupasha habari kupitia Saim Gwao pamoja na Riyadh TV na Jafari Mti Mkuu. Mashallah, mbele yangu ninaye mwamba hapa, lakini nadhani jicho lako linamtazama vizuri sana na watu wengine ndio katika watu wetu. Sheikh, asalamu alaykum.